Mama yake Naila.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Muna keki imeandikwa happy dedication baby Naila. Tumekuja kumdedicate kwa Mungu, maana wimbo umetuambia tutangulize Mungu kwanza kwa kila jambo. Ndio maana tumemtanguliza mtoto wetu kwa Mungu, nawe wa Mungu. Ni wangu nilimzaa na babake, lakini tumemwachia, tumempeana kwa Mungu. Na Mungu amuongoze kwa kila jambo.
Amen. Amen.
Sasa tutaomba, tutaamini.
Amen.
Ni asante Mungu, tunakushukuru kwa mchana huu wa leo. Tunakushukuru kwa ukuu wako mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa mtoto wetu Jehova. Asante Jehova kwa safari ambayo Jehova tumeanza na sisi Jehova. Tazama Jehova, tumeandaa chakula mbele yako Jehova, uweze kukitakasa na damu yako takatifu. Tunapenda kukikula babangu, tuweze kuwa salama. Na kwa jina lako takatifu naomba nikiamini.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo amen imekuwa tu. Kila mtu sema amen. Amen. Ningependa kuomba mama kanisa aliye na mtoto Naila aje hapa, asha mbebe kiti, aje hapa kwa sababu yeye ndio mgeni wetu mheshimiwa wa siku ya leo. Amen. Amen. Asante sana. Na hiki chakula tunapoona ziko kala ngapi? Kala mbili. Kala ya kwanza ni white, si ndio? Ningependa kumwomba mwenzangu ambaye tuko naye aweze kueleza maana ya hizo kala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Okay. Nitaeleza maana ya hizo kala.
Amen.
Mpishi alikuwa Masi, ambaye mpishi wetu wa leo alikuwa ni Masi akidedicate upishi wake kwa Baby Mariamu. Wamempatia jina Naila. Sasa kwa hichi chakula alitumia wewe ukipika chakula kuna chumvi, kuna nini, kila kitu, yani hayo mazagazaga yote ambayo unaweka kwa chakula, si unaweka chumvi na viungo vya chakula. Ni kwa nini unaweka?
Iwe tamu.
Ili ulete ladha, si ndio?
Naam.
Na kwa sababu ya hizi alitumia pink, akatumia white. White mara nyingi ina symbolize peace, si ndio? Amani, si ndio? Ama pure, si ndio?
Amen.
So tunasema Baby Naila ni pure akiwa mbele za Mungu, si ndio?
Amen.
Baby Naila anaashiria amani, si ndio? Akiwa mbele za Mungu, si ndio?
Amen.
Kwa hivyo walituwekea hivyo viungo kama hiyo white kwa ajili ya kuashiria amani, kwa ajili ya kuashiria pure. Yaani amemleta mbele za Mungu kwa ajili amemleta kama vile tumehubiriwa tukiambiwa ukipeleka sadaka mbele za Mungu uende ukiwa na target. Usipeleke tu kwa sababu wengine wanapeleka, si ndio?
Amen.
Kwa hivyo yeye amemleta na target. I assume aliweka hii white akiwa na target ya kwamba mtoto wangu asikose amani kwa maisha yake.
Amen.
Huyu mtoto wangu asikue mchafu kwa maisha yake, si ndio?
Amen.
Kwa hivyo mimi naweza elezea kwa upande huu.
Amen.
Alafu sasa kuna pink.
Amen.
Pink tunaielewa vipi? Baby girl.
Upendo.
Mamake amesema baby girl. Mimi naielewa kama beauty ama upendo, si ndio?
Upendo, yes. Yeah.
Kwa hivyo hayo yote inaashiria kwamba baby girl hapa ni mrembo, si ndio?
Naam.
Na vile tu ni mrembo, mrembo anavutia, si ndio?
Naam.
Hii keki inavutia.
Inavutia.
Kwa acha tu test.
Ndio.
After kitu kimekuattract, kazana sana uonje, usikie kama ni utamu ama sasa wakati tutaonja hii keki ndo tutahakikisha ni ukweli hayo mambo tunaambiwa ama tunaelezewa ama ni uongo, si ndio? Na kama ni chungu useme ni chungu.
Amen. Oh yes.
Kama ni tamu sema ni tamu, si ndio?
Amen.
Lakini maoni yako kwa sasa you are too late, kwa sababu tayari Baby Naila ashaekwa kwa madhabahu na amepewa jina Mariamu.
Amen.
Kwa hivyo vyovyote vile ambavyo utakavyosema right now it doesn't matter.
Amen.
I'm sorry for that but I had to say it.
Amen.
Lakini tuliambiwa tusikue sorry kwa kusema ukweli.
Amen.
Simbarikiwe kwa hayo.
Amen.
Tuonje keki basi. Ni tamu maana tayari mtoto ashadedicatiwa. Kwa hivyo I'm sorry you are too late.
Oh yes.
Keki ni tamu, karibuni.
Amen.
Haya, acha nirudishe.
Mpigieni makofi.
Amen. Asante sana mama mtumishi, na Mungu akutende mema. Ni wakati ambapo tunataka hii keki ikatwe, si ndio? Na ningeomba mama mtumishi pamoja na mama yake na baba yake wajongee hapa mbele, washike kisu wakiweze kukata hiyo keki kwa mwongozo wa mama mtumishi. Namuita mtumishi kwa sababu ndisho ni mtumishi, na huyu mama pia nami namheshimu kwa sababu wote ni watumishi. Waje wajonge vizuri hapa tukiweze kukata hiyo keki. Maji ya kunawa mkono, Asha nilikwambia nawisha kila mmoja maji tafadhali. Amen. Tunataka mtoto wetu awe katikati, mama yake atasimama kule, baba yake hapa, kisha watashika visu kwa mwongozo wa mama mtumishi ambaye pia ni mama mlezi wao. Baba Nila, songa hapa. Nataka mtoto awe katikati, sawa? Kisha you will stretch your hand hivi kufikia kisu, nawe pia.
Shika baba, kata wewe
Haya, tunataka tuwapigie makofi wanapokata hiyo keki. Haya, tunaomba hiyo keki ikatwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. 1, 2, 3, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Hiyo ni training kwa sababu December tunataka mkate keki yenu ya harusi. Shangilia Yesu. Amen, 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 amen. Asante sana mama, unaweza endelea pale. Mama mtumishi, kata in small pieces so that they can Amen. Ningependa DJ tuwekee at least muziki tukiweze kunywa, tukule hii keki tukifurahia. Nani atatuwekea muziki pale kidogo? Amen. Iko tu sawa. Mupake ni yake mpaka yeye. Amen.
Haya, mpishi kawaida. Kawaida mpishi akipika chakula lazima aonje kwanza, aone kama chumvi imetosha, si ndio?
Yes.
Wapishi ni baba na mama Naila, sivyo?
Yes.
Haya, baba na mama Naila, hebu tuambieni kama hii chakula kimetosha chumvi.
Kuna pilipili.
Umenawa, achana na hiyo. Umenawa. Umenawa. Haya.
Kwanza tuone vile wao wakiwa nyumbani huwa wanakula. Kama wanakula kwa magombano bwana, tutafikiria.
Tunataka tuone.
Haya, hebu tuanze.
Na hii ni training.
Acha kwanza, kwani nawashikia sahani.
Hii ni training sasa.
Hii ni training ya December.
Action 3 2 1.
Harusi.
Mpishi alikuwa mama Naila.
Yes.
Mama Naila anaserve. Ni baba Naila alipika. Lakini kawaida mama ndio huwa anaserve.
Yeah.
Mimi nilipika.
Ama hiyo ni kwa nyumba yangu, mama ndio huwa anaserve. Hata watu kawaida mama ndio huwa anaserve, hata baba akisaidiana, si ndivyo?
Mama ndio huwa anaserve. Yes.
Kwa hivyo acha tuone huyu mama huwa anaserve vipi huyu baba pale nyumbani, si ndio?
Ndio mtoto pia aige mfano.
Huyu mtoto anakuwa, tuone kama huyu mtoto umeshaambiwa, huyu mtoto ukishamtoa kwa tumbo lako si wako tena.
Yes.
Mimi niliambiwa huyu mtoto ukishamtoa si wako.
Amen.
Kwa hivyo acha tuone huyu mtoto yuko kwa mikono iliyo salama ama tunamuuza babaya, si ndio?
Amen. Yes.
Haya, acha tuone.
Tuweke macho, kila mtu fungua macho, tunataka kuona vile mama huwa anaserve baba pale nyumbani. Tunataka kuona huwa anamrushia chakula. Fungua macho. Hiyo macho ya Betty ni kidogo. Fungua macho, tunataka kuona. Na unajua Naila anaangalia. Naila anaangalia kabisa. Tunaona huwa atapea bwana yake namna gani chakula akiwa mkubwa. Oh yes. Haya, tunataka tuone sasa. Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen, amen. Kila mtu ameona. Kila mtu ameona. Haya, umanakili Max, si ndio?
Percentage umeweka, tunataka sasa tuone percentage ya Baba Naila sasa. Baba Maria tuone, huwa anamwambia tuchukue chakula haraka. Haya, tunataka tuone sasa. Fungua macho, fungua macho. Fungua macho kila mtu. Haya, tuone, tuone. Pigia Yesu makofi anapoendelea. Haya, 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 haya. Amen. Wow, kila mtu ameangalia, si ndio? Warudie tena. Haya, moja moja tena. Warudie sasa. Amen. Najua huyo ameonyesha. Amen. Huyo baba, amen. Inakaa pia chakula kidogo, si ndio? Baba Naila, hakikisha unalisha huyu Baba Naila ashibe vizuri, eh? Unakisha anashiba vizuri. Ndio atunze huyu Naila vizuri. Amen. Eh? Anachelewa kupika. Sasa kuanzia leo usichelewe. Hakikisha umempea chakula kwa muda, si ndio? Amen. Wapigieni makofi. Amen. Natumai wamefanya vizuri na nataka walishe mama ambaye amelea Naila, mama yake mlezi, mama yake wa kiroho, na kila mmoja ataweza kumlisha. Baba atamlisha, tena mama amlishe. Amen. Tunataka tujue watakaribisha aje wageni ndani ya nyumba yao. Mama akija kumtembelea, yule mama amesimamia upande wa baba na upande wa mama. Kwa hivyo tunataka tuone watachukua namna gani wakilisha mama mkwe. Sasa amelisha mama mkwe. Amen. Amen. Atakulisha. Amen. Amechukua yote ya baba mkwe pamoja na mama mkwe yote amemlisha, si ndio? Pigieni yeye makofi. Amen. Tunataka sasa tuone Masi naye atalisha aje mama mkwe kwa upande wa baba ya mume wake, si ndio? Amen. Sasa mama, wewe fungua tu tumbo tu. Fungua tumbo hiyo chakula yote ingie ndani mwako. Amen. Haya, tuendelee. Amen.
Nampea mabaki.
Mpe yote. Amen. Piga Yesu makofi. Amen. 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 Asante sana. Haya, tunataka sasa wampelekee mtumishi baba Apostle ambaye ongeza ingine.
Jina hili jina Yesu ni jina lenye uwezo, ni jina lenye
Amen. Nguvu tele ni jina lake Bwana Yesu, linainua wanyonge.
linatajirisha watu.
Haya, wanataka kumpelekea baba yetu, baba askofu, baba apostle. Amen. Wacha tuone watamlishaje mtumishi wa Mungu atakapokuja katika nyumba yao. Amen. Pigieni Yesu makofi wanapofanya vile. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Hey, na baba mnampea kubwa hadi itamunyonga. Amen. Piga Yesu makofi. John C. Amen. Asante sana. Amen. Aya, tunataka sasa wakatiwe pieces waweze kutembeza wakilisha watu ambao wako katika ibada.
Amenao mkono.
Wamenawa mkono. Ongezea pale, wenda na hiyo, alafu Masi pia aende na hiyo. Wewe chukua na mkono.
Cameraman.
Nikitafuta msaada kwa wenye fedha, niliteseka
Amen. Hakikisha unalisha kila mmoja.
Wewe kula.
Amen.
nikitafuta msaada kwa wenye
Masi enda upande huu ambapo wanaanza na mama director wetu. Amen.
sikufaulu
Mlishe, mpe, chukua umpe. Na kisha unapeana ile kubwa kabisa.
Amen. Hata unaweza rudia round 2. Ongeza. Ongeza ikiendelea, ikiendelea, ikiendelea.
Hilo jina Yesu lenye nguvu
Round 2.
Hilo jina Yesu lenye nguvu
Jina la Yesu ni jina lenye uwezo, ni jina lenye nguvu. Generous, unaachwa nyuma mama.
Fanya hivi.
Linainua wanyonge, linabadilisha watu.
Hili jina la Yesu
Ni jina lenye
nguvu tele.
Na cameraman sijaona ukimpea. Peana kwa cameraman.
Niliteseka miaka mingi mimi, oh, nikitafuta msaada kwa wanadamu. Niliteseka miaka mingi mimi, oh, nikitafuta msaada kwa wazazi wangu. Niliteseka miaka mingi mimi, oh, nikitafuta msaada kwa wenye fedha. Niliteseka miaka mingi mimi, oh, nikitafuta msaada kwa wenye vyeo, lakini yote sikufaulu mimi, lakini yote sikufaulu. Jina hilo, jina Yesu, jina lenye nguvu, jina hilo, hilo,
Natumai tumemaliza. You are free to go. Viongozi wabaki vile mtumishi wa Mungu alisema.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unajua silver ni cut.
Sema nini? Pastor Lea atachukua wageni akina Grishon na mke wake, alafu wataenda penye inatakikana, alafu nitabaki na viongozi na Levi pia ataenda, alafu viongozi watabaki.
Ngoja nikwambie. Nikatie keki huko.
Bwana Yesu atukuzwe. Wageni wataenda na Pastor Lea na Madam Lea. Wageni wa viongozi watabaki dakika moja tu. Johnson ni kiongozi atabaki, June ni kiongozi.
Kama unanipenda.
Tukutane hapa mbele tu viongozi kwa haraka haraka tumalize na tuchukue muda maana tumechelewa. Sitaongelea microphone.
Hiyo sio cut. Frank. Kuja stop hapa. Stop hapa. Stop.